Jina naitwa Khadija Miraji Mjata nikiwa kama meneja wa uhusiano kutoka KCB Bank Tanzania. Niko hapa sisi kama KCB Bank Tanzania ni mdau wa maendeleo na pia ni tumekuwa kwenye sekta ya benki kwa zaidi ya miaka 25 kwenye kuwezesha wananchi kwenye masuala ya kifedha kupitia huduma zetu bora na nafuu. Tuko hapa katika kuhakikisha swala la KCB Banki kupitia programu yetu ya Tujiajiri ambayo tumekuwa tukiwawezesha vijana, wanawake katika kuwasomesha na kuwaendeleza katika masuala ya fani mbalimbali ambazo kupitia programu yetu ya Tujiajiri wamekuwa wakifanya. Mpaka hivi sasa tumeweza kuwanufaisha vijana 2185, vijana na wanawake 2185, tukiwa na vijana 1116 17 pamoja na wanawake 1168 ambao hao wote wamekuwa wakijihusisha na masuala ya ujasiriamali na tumekuwa tukiwaendeleza kwa kupitia vyuo mbalimbali vya kiserikali ambavyo wamekuwa wakiendelezwa kwenye nyanja hizo ambazo wamekuwa wakifanya. Na kama mnavyoona hapa leo hii tuko na vijana mbalimbali ambao hawa wameweza kupitia kwenye mchakato wa kinyang'anyiro cha mpaka wao kupitia kuweza kufanya katika maonyesho haya ya 48 ya Sabasaba, na tumekuwa na watu ambao wako katika sekta mbalimbali, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa sabuni, wapo pia ambao wanajihusisha na masuala ya ushonaji, lakini pia na masuala ya usindikaji wa vyakula. Vyote hivi vimeweza kufanikishwa na KCB, na hapa ambavyo mnaweza kuona ni sisi KCB Bank ndo tumeweza kuwafanikisha, kuwasapoti, kuwaleta hapa katika banda hili ili waweze kuonyesha zile ufanisi wao ambao wamekuwa wakifanya darasani na leo kuja kuonyesha hapa katika jamii yetu, waweze kuona ni kitu gani ambacho walikuwa wanakifanya ili watu waweze kuweza kuelewa ni nini hasa ambacho walikuwa wanakifanya. Na hawa mnaoona hapa ni kati ya wale ambao vijana waliweza kuingia katika mchakato au kinyang'anyiro, tunaweza tukasema walikuwa wengi, lakini hawa sita ndio ambao waliweza kufanikiwa na kuweza kushinda na kuweza leo hii kuweza kuwa hapa kuweza kuonyesha haya maonyesho yao katika maonyesho haya Sabasaba ya mwaka 2024. Ningependa kutoa wito ama rai kwa vijana na wanawake waweze kujitokeza kwa wingi pale ambapo fursa zinatangazwa na mashirika mbalimbali kupitia KCB. Kwa mfano kama hii programu yetu ya Tujiajiri, pale inapotokea inatangazwa, basi ni vema watu wakaweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kusogea kuchangamkia fursa hizi, na sio tu kwa KCB, hii iwe kwa mashirika na taasisi mbalimbali. Vijana wenzangu ambao mko majumbani na sehemu tofauti tofauti, mjitokeze katika kuhakikisha mnakimbilia fursa hizi ili muweze kujikwamua kiuchumi na kimaendeleo katika jamii yetu kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Robert Magesa, ni mnufaika wa mradi wa Tujiajiri ambao unafadhiliwa na benki ya KCB. Mradi huo umetunufaisha vijana ambao ni wajasiriamali kwa kutupatia mafunzo. Kama mimi nilipata mafunzo yangu SIDO mkoa wa Dar es Salaam, ambapo nilisoma masomo ya usindikaji wa chakula. Lakini kabla ya hapo nilikuwa nafanya shughuli za uzalishaji wa sabuni. Lakini kupitia mradi wa Tujiajiri iliweza kuniongezea ujuzi zaidi kwa maana ya kuongeza thamani bidhaa za chakula. Kwa mfano katika shughuli yangu ninazalisha vipodozi ambavyo pia vinatumia malighafi ambazo zinatokana na chakula. Kutokana na mafunzo hayo imeniongezea ujuzi zaidi na kunifanya niweze kutengeneza bidhaa ambazo ni bora. Na kwa hapa Sabasaba, benki ya KCB kupitia mradi huu wa Tujiajiri imeweza kutufadhili kwa kutulipia banda ambalo tumekuja kuonyesha bidhaa zetu kama ambavyo mnaziona. Ni bidhaa ambazo zimekuwa bora zaidi kwa sababu ya mafunzo ambayo tumeyapata kutokana na mradi huu.
Na ningependa pia kuendelea kutoa wito kwa vijana wenzangu kuendelea kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na benki ya KCB. Ni benki ambayo imeleta mabadiliko hasa kwa vijana kuwainua kutoka kwenye kutegemea ajira tu, lakini pia kuweza kujiajiri. Na mradi huu unasema ni soma jiajiri, ni katika namna ambayo inamuondoa kijana katika utegemezi wa ajira peke yake, inamtengenezea wigo mpana wa kuchangamkia fursa ambazo zinatuzunguka. Kwa mfano katika mradi huu kuna vijana wenzetu ambao wanafanya ushonaji, kuna ambao wanatengeneza batiki, kuna ambao wanatengeneza bidhaa za chakula, kuna ambao ni wafumaji, kuna ambao ni washonaji. Vijana wote hao wamenufaika na mradi huu, na baada ya mafunzo hayo hakuna kijana ambaye atabaki nyumbani. Kila mmoja baada ya mafunzo hayo ni moja kwa moja anaenda kwenda kujiajiri, lakini pia anakuwa ni sehemu ya kuongeza ajira kwa wengine.
Jina naitwa Noela Musa, ni mnufaika wa benki ya KCB. KCB walikuja na programu ya Tujiajiri ambayo walikuwa wanatuita kwa ajili ya fursa ya kutusomesha. Tumepata mafunzo mbalimbali, lakini mimi nilipata mafunzo ya usindikaji wa chakula. Na mwanzoni kabla ya program haijaanza nilikuwa na bidhaa moja ya asali. Ila baada ya kupata mafunzo haya nimeweza kuongeza bidhaa 6 kutokana na hiyo program ambayo nimeisoma. Kwa hiyo basi niko hapa kuwashukuru kwa KCB kwa kitu ambacho walikifanya, ni kizuri sana kwa jamii, lakini pia natoa rai au nahimiza vijana wenzangu, tukisikia fursa yoyote ambayo imetolewa na KCB na mashirika mengine, tusisite kuenda kujaribu, maana kuna kunufaika kule. Na vijana tusikae nyumbani. Ukipata fursa unaifanyia kazi.